Alkasal, laziness, uvivu ni moja katika vipambanuzi vikubwa baina ya jamii iliyoendelea na jamii ambayo haijaendelea. Jamii ambazo hazijaendelea, watu wake wanasifika kwa sifa ya uvivu, na mtu binafsi ambaye hajaendelea, moja katika sifa zake ni uvivu. Na watu walioendelea ni wale ambao wanasifika kwa utanashati na kutokuwa na uvivu. Tabia ya binadamu ni kwamba afanye kazi au asifanye kazi ni consumer, yani anatumia. Ile consumption ya binadamu, istihlak, ipo tu hata kama hafanyi kazi. Yani ikiwa wewe hufanyi kazi, umekaa mahala, unahitajia kula, unahitajia kunywa, jasho linaweza kukutoka. Kwa hivyo umeumbwa, maumbile yako wewe ni consumer, ni mustahlik, unatumia. Sasa hata kama hutokuwa producer, unazalisha, ile tabia ya kuwa consumer haitosimama. Kwa hivyo hatari ni kwamba anapokuwa mtu mvivu, maana yake ni kwamba ni yule mtu mwenye kuhitajia matumizi ambayo hawezi kusimama kutumia, hawezi kuacha kuwa consumer, lakini wakati huo huo hafanyi production yoyote ile, hazalishi chochote. Hapa ndipo maendeleo yanachelewa au yanakosekana. Kwa hivyo binadamu ana sifa hiyo ya kwamba hata asipofanya kazi anahitajia matumizi ili aendelee kuishi, ili aendelee kuwepo. Sasa uvivu umekemewa, umekemewa ndani ya Qur'ani, lakini umekemewa na jamii zote za kibinadamu. Katika sifa nzuri ni mtu kuwa mtanashati na kuwajibika. Na moja katika sifa za wanafiki kwa mujibu wa aya ya Qur'ani tuliyoisoma, Mwenyezi Mungu anasema wa idha qamu ila salati, na wanapoinuka ili kuswali, qamu kusala, huinuka ili hali wamenyong'onyea, yani hali ya uvivu, alkasal. Uvivu unaweza kuonekana katika maeneo yote ya maisha ya binadamu, katika ibada zake. Uvivu unaweza kuonekana mpaka katika kujitunza yeye mwenyewe. Anaweza kufikia mahala binadamu mpaka akawa mvivu hata kuoga, akawa mvivu hata kufua nguo zake, kwa maana ya kwamba anaweza akavua nguo akairudia. Anaahirisha kila siku kwamba atafua kesho, atafua kesho, kisha baada ya muda akaanza kuchagua zile ambazo hazikuchafuka zaidi akarudia. Katika tabia ya uvivu kuna uvivu hata wa kufikiria. Mtu anakuwa ni mvivu wa kufikiria. Mwalimu anapotoa darsa, anapotoa somo, ikawa kuna ugumu fulani wa kuelewa, pale pale huamua kwamba haendelei kufuatilia. Yani hataki kuisumbua akili yake aweze kuelewa. Akishaona tu kwamba jambo lina ugumu fulani, pale pale anakata tamaa, hataki kuendelea kulielewa kwa sababu ni mvivu wa kufikiria. Wakati ambapo akili ya binadamu kama tunavyosema ni kama rubber band.
Kila ambapo unatumia effort yoyote ile inapanuka. Kwa hivyo ukitumia jitihada za kufikiria zaidi lile ambalo unachelewa kulielewa, basi akili inakuwa inapanuka zaidi. Kwa hivyo kuna watu ambao mwili ni mkubwa lakini akili imedumaa, yani haikui sambamba na mwili kwa sababu haikuzi. Mwili unahitajia vyakula, lakini kuna vyakula vya akili ili akili ikue, kama elimu, kama kusikiliza mawazo ya wengine, kama kujitahidi kulifahamu jambo. Hivi ni vitu vinavyostawisha akili na kuifanya ikue zaidi. Unapotaka kuifanya akili yako ipanuke zaidi, lazima ufanye jitihada za kuishughulisha zaidi. Sasa uvivu unaweza kuonekana katika maeneo mengi sana, lakini una sababu zake. Kwa nini mtu awe mvivu?